Kwa hiyo kusamehe ni kujipenda. Mwaka 1830 George Wilson alikuwa amehukumiwa kunyongwa kule Philadelphia, Marekani. Baada ya kukaa huko gerezani, Rais Andrew Jackson alitoa msamaha kwa wafungwa na yeye akapata msamaha. Mkuu wa magereza alipompelekea ile karatasi ya msamaha asaini, alikataa kusaini. Na msamaha kadiri ya sheria zao ilikuwa lazima upokelewe. Unaupokea kwa kusaini kwamba nimekubali msamaha. Alikataa kusaini George Wilson. Kesi ikarudi kwa jaji. Huyu kama amekataa msamaha tufanye nini? Jaji akapitisha hukumu tena anyongwe, na akanyongwa. Naomba tuseme kwa sauti, kataa kujikataa. Turudie tena, kataa kujikataa. Yaani alijikataa, ajipendi kabisa. Na watu wengi katika maisha wanajikataa bila kujua. Watu wengi hawajipendi bila kujua. Utakuta mwaka nenda mwaka rudi katika familia, watu wanatumia vikombe vibaya. Kikombe kizuri ni cha mgeni. Yeye mwaka mzima anatumia kikombe cha plastiki. Ana vikombe vizuri lakini amemwekea mgeni. Unakuta watu wengine shuka ni la mgeni, yeye kutandika anamaliza saa nzima anatandika, anachanganya vipande vipande vya shuka, vipande vya kanga. Shuka zuri ni la mgeni. Unakuta mtu anafanya kazi kwenye saruni, anaotengeneza mabibi harusi nywele nzuri, lakini hajawahi kutengeneza za kwake vizuri. Fundi baiskeli, unakuta baiskeli yake haina breki, akifika mteremko anaweka mguu. Unakuta fundi seremala anatengeneza vitanda vizuri, cha kwake ni teremka tukaze, kina kamba, kina nini. Hii dhambi ya kujikataa tunaifanya bila kujua, na tuko wengi. Dhambi ya kujikataa, self rejection. Naomba turudie, kataa kujikataa. Sheria inasema mpende mwenzako kama unavyojipenda. Yaani ujiulize, ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe. Kwa hiyo kusamehe ni kujipenda. Msamaha ni manukato. Msamaha ni manukato. Kwa mfano, kuna maua ambayo yanatoa harufu nzuri. Nikikanyaga hilo ua kwa kiatu au kwa kisigino, litaniachia harufu nzuri. Nimelikanyaga kwa kisigino, lakini limeacha harufu nzuri. Kwa hiyo msamaha ni kama perfume, ni kama manukato. Yaani unakanyaga lakini anakuachia msamaha. Stefano walimpiga kwa mawe, akasema Mungu Baba, usiwahesabie dhambi hii. Yesu Kristo akasema Baba uwasamee, mimi nawapatia manukato. Mwambie jirani yako, pokea manukato. Yaani msamaha ni manukato. Msamaha ni manukato. Tulipokuwa wadogo ilikuwa ni mchezo tunafanya, jino likitoka, ikifika wakati wa kungolewa yale meno ya kwanza unalitoa, unalipeleka uvunguni mwa kitanda, unasema panya, nipe baya nikupe jema. Ndivyo hivyo ilivyo msamaha. Ni kama unamwambia mtu, wewe nipe mabaya yale, mimi nakupa jema. Ulinitukana, ulinisingizia, ulinitendea mabaya, we pokea manukato, msamaha. Kwa hiyo msamaha ni manukato. Na Yesu Kristo amefanyiwa mabaya, amekanyagwa, amepigwa. Ile ni kama Ijumaa kuwa kupata breakfast. Apata breakfast. Yupo tu nyange nyange, lakini anasema Baba uwasamee.
Na ndiyo maana yule mwizi aliposikia maneno mazuri akasema, unikumbuke, huyu mtu si wa kawaida, nikumbuke na mimi, wewe si wa kawaida. Msamaha ni sala. Msamaha ni sala. Sala ya Baba Yetu ina maombi 7. Naomba tusali pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Yaani sala ya Baba Yetu ina maombi 7. Mengine hayana masharti. Jina lako litukuzwe, hakuna sharti. Ufalme wako ufike, hakuna sharti. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, hakuna sharti. Utuopoe maovuni, hakuna sharti. Lakini utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Hapo kuna sharti, hapo kuna sharti. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Tendea mabaya mazuri. Mwizi akipigwa analalamika, lakini yeye anapiga kama watoi hela. Akivamia mtu kama atoi hela anapiga, wakimpiga anaumia. Sasa ingekuwa ni wewe unapokea msamaha, ungejisikiaje? Sharti la kusamehe, ndiyo maana ni sala. Mtakatifu Agustini anasema hivi, Yesu Kristu akusema nimewasamehe, alisema Baba uwasamehe kwa vile wajua wanalolitenda, ili kutufundisha kwamba hayo maneno tuyatumie kama sala. Baba uwasamehe kwa vile wajua wanalolitenda. Naomba turudie haya maneno, nitakachokuwa nasema narudia maneno haya. Baba uwasamehe wambea. Wewe urudie, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe wambea, chakubimbi, wenye nia mbaya, ambao wanitakii mema, ambao wanaeneza sifa mbaya, ambao wamenibia, ambao wanipendi, wanaonichukia, ambao wanitakii mema, ambao wana matashi mema kwangu. Alitufundisha hiyo iwe sala, tuirudie kila mara, Baba uwasamee, Baba uwasamee. Alitufundisha iwe sala. Kwa hiyo msamaha ni sala, msamaha ni sala. Na tunaposali sala za usiku na za jioni na za asubuhi, tuweke na hii ya kuwasamehe wengine waliotutendea, na tusali kweli. Kuna baba mmoja alifotokopi sala za usiku, akaenda akafotokopi akaziweka kwenye ukuta. Ikifika jioni usiku, baada ya kula, anamwambia Mungu, Mungu kama kawa kama kawa kama kawaida kwenye ukuta. No, Mungu lazima kumwomba, lazima kusali, lazima kusali. Msamaha ni sala. Msamaha kutoka juu ni neema. Msamaha kutoka kwa mwenzako ni ukarimu. Msamaha kutoka kwako ni hekima. Msamaha kutoka juu ni neema. Msamaha kutoka kwa mwenzako ni ukarimu, na msamaha kutoka kwako ni busara, ni hekima, ni neema. Maana hata mwizi alisamehewa, akamwambia Yesu unikumbuke, akavunja rekodi. Alikuwa anaiba vitu vya watu, nguo, shati, nini. Zamu ya mwisho akaiba mbingu. Alivunja rekodi. Dismas akasamehewa. Kwa hiyo ni neema, ikitoka juu ni neema. Palikuwepo na mfanyabiashara wa watumwa anaitwa Newton. Alikuwa meli yake ya kubeba watumwa ilizama. Yeye ameshika kipande cha ubao akasema, Yesu ukiniokoa naacha biashara ya utumwa na kuwa mtumwa wako. Na kweli muujiza ukatendeka, akaokoka. Alikuwa ni Mwanglikani, akaenda seminarini, akawa mchungaji, anaitwa Newton.
Alitunga wimbo kwa kisa hicho, tunauimba sana kwenye misa za Kiingereza, Amazing Grace. Amazing Grace, neema ya ajabu, neema ya kustaajabisha. Ni neema. Mungu akamsamehe na tena akamfanya mtumwa wake, mtumishi wake. Kwa hiyo msamaha kutoka juu ni neema, kutoka kwa mwenzako ni ukarimu. Amekufanyia ukarimu, amekufanyia tendo la huruma. Lakini msamaha kutoka kwako ni hekima. Ina maana unaposamehe una hekima. Nelson Mandela aliwahi kuulizwa na mwalimu wake. Mwalimu alimuuliza Nelson Mandela, nikiwa na pesa na hekima unachagua kipi kati ya pesa na hekima? Nelson Mandela akasema nachagua pesa. Mwalimu akasema wewe mshenzi, yaani unachagua pesa, si ungechagua hekima? Nelson Mandela akasema kila mtu anachagua ambacho hana. Mimi hekima ninayo. Kwa hiyo naomba tuchague hekima. Tuchague kama una hekima chagua hekima. Kama una nani chagua pesa. Tunaelewana? Lakini kusamehe ni tendo la hekima. Mnakumbuka katika Injili kuna mtu alisamehewa deni kubwa sana, tuseme la milioni 100. Kuna mtu alikuwa anamdai 10,000. Yeye akaenda akamkamata akamshika shati, leta 10,000 zangu. Akumsamehe, akamweka gerezani. Na bwana yule aliyemsamehe milioni 100 aliposikia akasema, wewe umesamehewa hii, mbona ukusamehe? Umekosa hekima. Kusamehe ni hekima. Msamaha unawezekana. Mtakatifu Stefano aliweza. Msamaha unawezekana. Ayubu aliwasamehe wale waliomsema vibaya, aliwasamehe. Yobu sura ya 31 mstari wa 29 hadi wa 30. Msamaha unawezekana. What man has done, man can do. Chochote ambacho mtu amefanya mwingine anaweza akakifanya. Msamaha unawezekana. Kuna mwanaume na mwanamke walikuwa wanagombana, wakasema tuandike makosa yetu yote. Nimechoka, tuandike makosa yetu yote, nimechoka. Mwanamke akaandika kurasa 2, mwanaume akaandika kurasa 4. Mwanamke akasema kurasa 4 mimi naiba, mimi ni mchawi. Kurasa 4 ameandika vitu gani? Kurasa 4 zote. Akasema nipe kurasa zako 4 nione umeandika vitu gani, na mimi nije niongezee. Mimi ni mchawi. Alipochukua zile kurasa 4 za mwanaume alishangaa. Alikuwa anaandika maneno mawili yanayofanana, mawili matatu, kila mstari. Nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana. Hakuandika makosa. Hakuandika makosa. Msamaha unawezekana. Msamaha ni zawadi. Zawadi nzuri ya kumpatia adui yako ni msamaha. Mshangaze adui yako kwa kumpa zawadi ya msamaha. Mshangaze. Ndiyo zawadi ambayo Papa Yohane Paulo wa Pili alimpatia Ali Agca aliyempiga risasi tarehe 31 Mei mwaka 1981. Papa alipopigwa risasi alitamka maneno Bikira Maria, na alipopona alisema mikono miwili imehusika na risasi, mkono wa Ali Agca uliofyatua na mkono wa Bikira Maria uliosukuma risasi isiingie kwenye moyo. Na alipeleka lile kasha, akalipeleka Fatima, akaliweka chini ya sanamu lile kasha, na akasema nimemsamehe Ali Agca kwa moyo wangu wote. Papa Yohane, makofi kwa Papa Yohane Paulo wa Pili. Kwa hiyo msamaha ni zawadi, ndio zawadi alimpatia Ali Agca. Msamaha ni lugha ya msalabani.
Msamaha ni lugha ya msalabani, na napenda nimalize na hiyo, na baada ya kumaliza na hiyo nitakaribisha maswali. Msamaha ni lugha ya msalabani. Yesu Kristo akiwa anateseka alisema, Baba uwasamee. Yuko anateseka, Baba uwasamee. Stefan anateseka, Mungu usiwahesabie dhambi hii. Ni lugha ya msalabani. Kuna watu wengine wakiwa kwenye kitanda cha mauti wanateseka. Sikia unayoyasema. Mama yenu asiguse jeneza langu, aliniacha. Yule jirani msile naye. Shika maneno yangu. Hizo ndizo lugha za watu wengine wakiwa kwenye kitanda cha mauti. Lakini Yesu akiwa kwenye kitanda cha mauti anasema, Baba uwasamee. Tena anatoa sababu, anawatetea kwa vile hawajui wanalolifanya. Yaani hawajui. Wangejua kwamba mimi ni Alfa na Omega, wangejua hilo vizuri, wasingenifanyia haya. Wangejua kwamba ipo siku nitakuja kuwahukumu wazima na wafu, na wenyewe nitawahukumu, wasingenifanyia hivi. Baba uwasamee kwa vile hawajui. Na hilo neno linafanana neno la kwanza la Bikira Maria, na yeye alisema neno saba. Itakuwaje simjui mme? Sijui. Hawajui. Sijui, hawajui. Kuna kutokujua. Unajua, katika mambo mengine unaweza ukalalamika ukasema, Mungu, lika langu wamejenga nyumba, lika langu wanaishi uswahilini, lika langu wana watoto, lika langu wana diploma, lika langu wana degree. Kuna kitu ambacho umesahau, lika lako wengine wameisha kufa. Lika lako wengine wako Mirembe Dodoma, kwenye vyumba vya ambao wana ulemavu wa akili. Wewe unapoanza kusema kulalamika lika langu, vingine huvijui. Niliona baba mmoja alikuja kusali mahali fulani, nikawa natazama watu wanavyokuja kusali. Ametoka nje hivi kwenye gari, akazunguka, akamfungulia mlango mke wake, mlango wa gari. Palikuwepo na wanandoa wengine wanatazama. Mwanamke alivyoona yule bwana anamfungulia mlango, akaanza kumwambia mume wake, akasema, angalia anavyokuambia, angalia the real love, the real love. Angalia anavyomfungulia mlango, angalia, cheki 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 cheki. Na akaenda kuwampongeza, sema, baba, nakushukuru sana, unamfanyia vizuri mke wako, naona hata unamfungulia mlango utafikiri ni waziri mkuu. Mke wake akasema, samahani mama, mlango wa gari umeharibika, unafunguliwa kwa nje. Sasa yeye alishaanza kumshtumu mume wake kwamba, ndio maana Yesu alisema, Baba uwasamee kwa vile hawajui. Vitu vingine tungejua yote, tungesamee yote. Hata watu unaowaonea wivu ungewajua wanavyoishi, usingewaonea wivu kabisa. Usingewaonea wivu. Usingewaonea wivu. Kuna mtu mimi anaweza labda akanionea wivu Kamugisha, anasema kione kiingia kwenye gari, kione kina, hajui kwamba hata situmii sukari. Kwa hiyo ungejua yote, ungesamee yote. Msamaha ni lugha, na mtu anayesamehe ni shujaa. Walio dhaifu hawawezi kusamehe kamwe. Msamaha ni sifa ya wenye nguvu, alisema Mahatma Gandhi. Msamaha ni tendo la huruma. Kwaresima tunashauriwa kusali, kufanya matendo ya huruma kama kutoa sadaka na kufanya toba. Lakini matendo ya huruma kama kutoa sadaka. Kuna mtu aliniuliza akasema, Father, niache lini kutoa? Nikasema uache Mungu atakapoacha kukupatia na utakuwa umekufa. Kwa sababu na uhai umepewa, uzima umepewa, hewa umepewa, oxygen umepewa. Sasa uache lini kutoa? Acha pale Mungu atakapoacha kukupatia.
Ninaomba tumuombe Mwenyezi Mungu leo hii aendelee kupatia moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe. Na hata kama mwenzako unamwita kwenye kikao ama nini haji, wewe fanya vitu, yeye atasoma barua kwenye bahasha ajue kwamba mambo yameisha. Mfanyie matendo ambaye atajua kwamba mambo yameisha isha, aweza akanifanyia hivi. Msifie kwa wenzake, waende wapeleke ripoti. Wapewe ripoti. Msalimie, mfanyie mema. Hata kama unamsalimia tumsifu Yesu Kristo, yeye anajibu amina. Endelea kumsalimu, endelea. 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 Kwa sababu ngoja nikwambie, unapomsamehe mtu utagundua umemfungua mfungwa, na mfungwa ni wewe. Kabla hujasamehe unakuwa mfungwa. Ndio maana Nelson Mandela alisema, hata nikitoka nje ya gereza nisiposamehe nitakuwa kwenye gereza la chuki. Unaposamehe unakuwa huru, unatumia muda wako kufanya mambo mengine, si kutafuta tafuta. Maisha ni kutafuta, si kutafutana. Namalizia, nilienda kuwaona wagonjwa. Nienda kuwaona mgonjwa fulani, kumpatia mpako wa wagonjwa, na alikuwa anahitaji kitubio. Basi alikuwa hapatani na kaka yake, nikawapatanisha, ikachukua karibu masaa 6. Baadaye wameshapatana na jiandaa kuondoka, yule mgonjwa akainua kichwa akasema, Father, nakushukuru sana kwa kunipatanisha na kaka yangu, tulikuwa tembeleani na mimi na hali mbaya, sijui kama zamu hii inaenda ama siendi, ila nakushukuru sana. Ila Father, nikupatie angalisho, haya yote uliyoyafanya niendapo nitakufa. Nisipokufa kaka yangu asikanyage hapa. Kumbe alikuwa bado na moyo wa kinyongo, alikuwa hayuko tayari kusamehe. Maneno tafadhali, nisamehe, nimekusamehe yasikose kwenye familia. Maneno samahani, tafadhali, nimekusamehe yasikose kwenye familia. Kuna baba mmoja alimwambia mtoto wake akasema, nikigombana na mama yako na kuwa na neno la mwisho, na kisha alisema kila kitu kinakuwa swali, tunatulia. Sema neno gani hilo? Akasema namwambia mama yako nisamehe, na hapo tunamaliza kila kitu. Ninaomba msamaha ni mtihani, kwa sababu watu wengine hawapo tayari kupokea msamaha. Msamaha ni mtihani kwa sababu sio jambo jepesi. Msamaha ni mtihani kwa sababu kosa ulilofanyiwa ni kubwa sana. Msamaha ni mtihani kwa sababu umetenda wema, umekulipa mabaya. Tuna methali Bukoba inasema, enjoki bagisimiso muliro, nyuki wanamshukuru kwa kumchoma. Kuna watu umewafanyia mema, shukurani ni hiyo. Kuna watu umewaleta Bukoba hapa mjini kutoka kijijini ukawaleta ili wapate maisha, wauone mji, wapate diri, lakini wanarudi nyumbani wanakusema vibaya, sema mimi sina kaa naye. Mshenzi kabisa. Yaani watu uliowaleta hapa town watu unaowafanyia mema ndio wanarudi huko kijijini kukupaka matope. Watendea leo hii nakwambia wasamee. Wasema Father, wewe you don't know, you are joking. Hapana, leo tunasema uwasamee. Yesu alitendewa mabaya kuliko hayo, uwasamee. Neno msamaha ni kutakasa kumbukumbu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.